Allah, leo tumesimama hapa na mkutano umekuwa alhamdulillah. Wananchi na Wazanzibari, kuna tatizo kubwa sana ambalo wenzetu wanalo la uhasidi, na mmeona tupotoka Makunduchi namna gani walivyojeruhi vijana wetu na watu wetu. Ule ni uhasidi, na vijana hawa ni Wazanzibari, wanafunzwa uharamia kuja kuwadhuru Wazanzibari wenzao. Hapa pamejengwa mabanda mengi hapa ya majanjawidi katika jimbo hili, Pangeni hapa, lakini pana skuli hapa muda miaka 10 banda moja halijamaliza kujengwa. Mabanda majanjawidi yanajengwa, lakini banda la skuli mpaka leo halijamaliza kujengwa. Huu ni udhaifu mkubwa sana, na ndio maana tunataka mwaka 2015 tuuondoe. Tunataka mwaka huu tuunde serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na chama cha wananchi CUF, ili ilete maendeleo ya kweli, iondoe kasoro zote hizo. Haitatokea Mzanzibari hata mmoja kwenda kamdhuru Mzanzibari mwenzake, chini ya uongozi wa Maalim Seif, chini ya uongozi wa chama cha CUF. Kwa hivyo tunasema Wazanzibari tunapinga kwa nguvu zote kunyima uhuru wetu wa kikatiba, kuzuiwa kutoka wilaya hii kwenda wilaya nyingine. Tunawataka jeshi la polisi kwa mara moja wawache kuvunja katiba ya Zanzibar. Tunawataka jeshi la polisi wawache kuwaadhibu ndugu zao. Sisi tumejikomboa, tumo katika uhuru. Haiwezekani leo mwambie mtu wilaya hii nenda, wilaya hii usende, siku nenda, siku usende. Hili jambo halikubaliki, halikubaliki, halikubaliki. Waheshimiwa, sasa basi naomba mupige makofi kwa wingi kabisa kumkaribisha Simba wa Nyika Maalim Seif Sharif Hamad.
Haki, haki sawa kwa nani? Zanzibar, Zanzibar, Kitope ngangari, Kitope ngangari. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, waheshimiwa viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Wazima, wazima, wazima. Naam, kwa wazima. Sawa sawa. Naam, kwa wazima. Waheshimiwa wananchi, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa Kilombero na tukaweza kufanya mkutano wetu pamoja na pingamizi zote zilizowekwa, lakini mkutano umefanyika. Na Mwenyezi Mungu Kaonesha kwamba mkutano huu una baraka, sawa sawa, katuletea wingu kubwa kabisa. Lakini jambo la kushukuru, hakuna hata mtu mmoja aliyeondoka. Wamenyeshewa na mvua wakakauka, ikaja tena imekauka, hakuna hata mmoja aliyeondoka, sawa sawa. Sasa hilo wenzetu waone kwamba wananchi washaamua, sawa sawa. Hii ni ushahidi tosha kwamba wananchi washaamua. Ingekuwa ni wao angebaki mtu? Ingekuwa ni wao angebaki mtu? Waheshimiwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwashukuruni na nyinyi nyote ambao mmekuja kwa wingi, pamoja na vizuizi vilivyowekwa barabarani ili msifike Kilombero, lakini Kilombero mmefika. Sawa sawa, Kilombero imefika. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wale wote walioonesha burudani hapa, kuanzia vijana wa sarakasi ya Kipandoni, ngoma ya Kibati, pamoja na risala iliyosomwa. Waheshimiwa wananchi, ni kwamba ni dhahir wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wameishiwa. Ni dhahir hawana tena maneno ya kuambia Wazanzibari. Ndio maana sasa iliyobaki ni kutumia mabavu kwa kutumia vyombo vya dola. Waheshimiwa wananchi, mtakumbuka kwamba mkutano huu ulikuwa ufanyike Jumapili iliyopita, lakini wakaweka pingamizi. Tulipata kibali cha kufanya mkutano Kipandoni, mwenye shamba alitoa Kipandoni. Mwisho ati akatokea mtu akasema shamba ni lake, hakulitoa. Na sisi tulipewa na wazee wenye shamba waliokwenda kudai ni vijana wanaofanya kazi magereza. Walitumia kwa sababu ni magereza, wakawatisha, wakaambia waandike barua kusema wao hawakubali. Lakini hao sio wenye kumiliki, wenye kumiliki ni wazee wenyewe, na wazee walitupa. Lakini polisi wakasema hapana. Na nilizungumza na mkuu wa polisi wa mkoa, akanambia mwenyewe kwamba tafuteni kiwanja chengine muweze kufanya mkutano wenu leo leo, na mkipata mtu mwenye shamba na nyaraka zake mleteni. Tunashukuru Bwana Ali Vuaa na wenzake wakajitokeza, wakasema hapa hapa tutafanya Kilombero shamba hii. Viongozi wakenda polisi Mahonda pamoja na barua na nyaraka. Kilichotendeka baada ya hapo la ajabu kabisa, polisi walianza kuleta silaha na askari zaidi kiwanja hichi hichi, masilaha mazito mazito, kama vile tuna vita katika nchi hii. Halafu nampigia simu mkuu wa polisi wa mkoa, Anaambia mheshimiwa, pale muda ni mfupi, sina askari wa kutosha wa kulinda mkutano. Wakati askari hapa waliokuwepo ni zaidi ya 50 wako hapo tayari. Hiyo ndio polisi. Sawa sawa. Hiyo ndio nini? Polisi. Hata mkutano huu barua ilipelekwa tangu Jumatatu na vikidhibiti vyote vikapelekwa, ikawa bado wanasema sijui hamjapita kwa sheha, hamjapita kwa nani, kwa sheria gani? Hatimaye wakatoa. Lakini huku viongozi wa CCM wanafanya juhudi kuwatafuta mwenye kiwanja hichi ili wakatae. Wakamtafuta mzee mmoja yuko mjini, wakamwendea, maana hii shamba hii inaambiwa inamilikiwa na watu 11. Wakamfuata huyu akifikiri wao ni mwenzao, tena wakubwa wakubwa waliomfuata kumwambia kwamba na hichi wewe andika barua ukatae. Yule bwana akamwambia, lakini sisi na watu 11 jamani, sawa sawa, wenzangu 10 washakubali, mimi 11, mimi mmoja nikikataa itakuwaje? Awe andika barua tu. Kaambia hata nikaandika barua. Wao wakiamua kwamba tugawane, basi watu 10 wana kiwanja cha kutosha cha kufanya mkutano. Wakamshika mzee, andika, sisi ukishapeleka barua hiyo, mengine tunayajua kwa polisi. Yaani watazungumza na polisi, polisi waitumie hiyo ndiyo sababu wazuie. Lakini mzee akawa madhubuti kabisa, hakuyumba. Tunamshukuru sana. Waheshimiwa wananchi, mimi nasema kwamba tatizo tulizonazo sio askari wa polisi. Tatizo liliyopo ni viongozi wa polisi, sio askari wa polisi. Lazima mfahamu vijana kwamba polisi, katika polisi ni amri, sawa sawa. Wao wanafuata amri wanaopewa na wakubwa wao, sawa sawa. Lakini wanaofanya mambo yote haya ni viongozi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka kuwafurahisha CCM, kuwalinda CCM, lakini CCM imekwisha, hailindiki tena kabisa. Leo tumefika pahala mnawaka vizuizi kwenye barabara, vizuizi kwenye barabara kama vile sehemu hii imepigwa karantini. Nini? Wakuu wa polisi wanasema fanyeni mkutano, lakini waende watu wa wilaya ya Kaskazini B tu. Lakini hapo hapo wameweka kizuizi, kama wameweka kizuizi wapi? Kama wameweka kizuizi Mahonda. Sasa mtu wa Bumbwini kushamukia kizuizi kule, kwani Bumbwini si Kaskazini B? Kushamukia kizuizi atafika hapa? Kwa hivyo madhumuni yao polisi ni kutufikisha CUF kwamba tusiwe na watu katika mikutano kama CCM wanavyokosa watu. Wala hakuna sababu nyingine yoyote. Mimi kamishna na mchallenge atuambie katumia sheria gani kuzuia watu kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Atuambie ni sheria gani aliyotumika. Halafu anasema watu watii sheria bila ya kushurutishwa, wao wenyewe hawatii sheria.
Wao wenyewe hawatii sheria. Sasa mna expect hawa watu wanasema, lakini maelezo haya tulikubaliana katika vyama. Vyama vipi? Aliitisha vyama vilivyo Zanzibar baada ya Makunduchi, matokeo ya Makunduchi yale, akaitisha kikao ya vyama. Sisi wakati huo tuko kwenye mkutano muhimu, anamwalika naibu katibu mkuu ende kwenye mkutano huo. Naibu katibu mkuu kapata barua usiku, asubuhi ende kwenye kikao, na asubuhi tuna mkutano wetu. Naibu katibu mkuu akampelekea message, akamwambia kamishna, sisi hatuwezi kuja kwa leo kwa sababu tuna kikao chetu muhimu. Akajibu yeye, tunakusubiri. Akamwambia mtanisubiri mpaka usiku, kwa sababu tunamaliza usiku hapa, ikiwa ni usiku tutakuja. Hakumjibu tena. Wakaendelea na kikao chao, wakaitisha vyama. Tangu hii dunia iumbwe, hata siku moja hawajafanya mkutano hadhara, hata siku moja, hata siku moja. Ndio walioitisha hao na CCM wakapitisha azimio hilo. Sisi azimio hilo hatulitambui wala hatulitambui kabisa, hatulitambui kabisa. Kama kamishna na wewe unataka mikono yako inuke damu, unaona ya choyo wenzako, endelea na vitimbi vyako hivyo, lakini hatuwezi hata siku moja sisi kuwacha kufanya mikutano na wananchi kwenda wanapotaka, ni haki yao ya kikatiba. Kama watakuua ua, sawa sawa. Kama watakuua ua. Washakuja wengi hapa, wamepita, wameacha kafu hivi hivi, sawa sawa. Na kila siku kafu ndio inachanua maua kabisa. Nyinyi mtakuja, mtaondoka hapa nyote kabisa. Leo watuletea mambo unaturudisha miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma turudisha leo kamishna we. Kulikuwa na kipindi hapa tunakwenda kwenye mikutano, watu wanasimamishwa magari 400 500 wanasimamishwa, wanapekuliwa mtu mmoja mmoja. Umesahau tena wakifanyiwa kafu tu, CCM walikuwa hawafanyiwi, lakini walipofanya vile ndio watu walipopata ari zaidi, wakawa wanajitoa kwa wingi zaidi kuja kwenye mikutano yetu. Haki! Mnaona bendera nyekundu, bendera nyekundu, pana vita hapa, pana vita hapa, wanatembea na bendera nyekundu, pana vita hapa kwa makusudi. Haki kwa makusudi, polisi wanawachokoza wananchi makusudi kabisa. Kama nia yenu ni kuua, haya ndio mtuue sote hapa sisi kabisa kabisa. Wala msidhani kwamba vifaru vyenu na nini vyetu watu wataogopa. Hakuna tena kuogopa nchini. Haki. Nilikuwa nasema kamishna anaturejesha nyuma miaka hiyo ya ujahili huko, kama alivyosema Idi Riami. Tukafanya mazungumzo, tukapata maridhiano ya Wazanzibari chini ya uongozi wa Rais Amani Abedi Karume.
Na baada ya maridhiano yale, mnakumbuka wananchi, tulifanya uchaguzi wa 2010, hata mbu hakubanjwa. Leo hatujafika wakati wa uchaguzi, tunaona watu wanaanza kujeruhiwa, tunaona watu wanatuletea vifaru katika mikutano yetu. Tunawaambia kamishna kwamba huwezi ukatuzuia kufanya shughuli zetu za kisiasa. Kama hujui kuna kitu kinaitwa human spirit. Human spirit huwezi ukaizuia. Umezuia watu wasije kachukua kadi, wamekuja hawakuja. Umefanya vitimbi vyote. Leo mnaitia nchi haki. Wapuuzeni hao, sawa sawa. Wapuuzeni hao, sawa sawa. Leo kamishna unaitia nchi katika tension, nchi ambayo imekuwa imetulia, sawa sawa. Nchi imekuwa imetulia, mnaitia katika tension. Haki, haki, haki! Watatuweza hawa? Watatuweza hawa? Haki. Tena nasema wanaitia nchi katika tension, wanatoa sura mbaya kwa nchi yetu. Jumapili iliyopita walizuia watu, ikawa msafara mrefu. Njiani unaonekana askari na masilaha, mna watalii mule. Watalii wamekaa muda saa 2 na ngoja kupita. Sasa mnaitangaza Zanzibar ama mnaiua Zanzibar kwa kutaka kumfurahisha mtu mmoja. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini tunasema CUF tutaendelea na shughuli zetu. Sawa sawa. Tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Wenzetu wameanza kutumia vituko hivi kwa sababu hawana tena jambo la kuambia wananchi. Sawa sawa. Sasa mimi nataka sasa mnisikilize vizuri. Waheshimiwa wananchi, waheshimiwa wananchi, nasema wenzetu wamekwisha, hawana hoja, hawana la kuambia wananchi. Sisi chama cha wananchi CUF tunasema kwamba vijana ni lazima mtambue kwamba kwa nini tunapigania nchi hii, kwa sababu tuna malengo. Sawa sawa. Kwa sababu nini? Tuna malengo. Hatupiganii nchi hii kwa sababu ya kutaka kuingia Ikulu. Sawa sawa. Lakini utaratibu tu, ukishachaguliwa kwa rais ni lazima uishi wapi? Ikulu. Lakini tuna malengo. Sawa sawa. Lengo letu moja kubwa vijana, lengo letu moja kubwa vijana ni kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar yetu, kwa sababu tunajua bila ya kuwa na mamlaka kamili Hatuwezi kufanya jambo lolote kwa manufaa ya Wazanzibari. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema jambo la kwanza ni kujaribu kupigania kwa kushirikiana na nyinyi wananchi, hasa vijana, tupate mamlaka kamili kwa nchi yetu. Sawa sawa. Lazima tuwe na viongozi, viongozi wenye uthubutu, sawa sawa, viongozi ambao wapo kwa mintarafu ya kuwatumikia wananchi, sawa sawa, sio kwa mintarafu ya kuwatawala wananchi, sawa sawa. Lazima uwe na uongozi unaoangalia mbele na uweze kuwaondolea wananchi matatizo yao, sawa sawa. Kwa hivyo chama cha wananchi CUF tunasema tuna sera ambazo tukiingia madarakani zitaanza kutekelezwa mara tu baada ya rais kuapishwa, sawa sawa. Mara tu baada ya rais nini? Kuapishwa. Nimesema hapa, bila ya mamlaka kamili huwezi kufanya jambo la maana. Kwa mfano, sasa hivi hali ilivyo, Zanzibar haina uwezo, Zanzibar haina uwezo wa kuamua juu ya sera zake za kiuchumi na sera zake za kifedha. Sera hizi zote zinatungwa Tanzania bara, Dodoma ama Dar es Salaam, sawa sawa. Lakini mazingira ya nchi zetu mbili ni tofauti. Sisi nchi yetu ni visiwa, kwa hivyo uchumi wake utategemea zaidi kutoa huduma kama za fedha, za kibiashara, za kimabenki. Wenzetu, hebu ambiwa nyamazi wale. Tunakaribisha, asanteni. Haya, sasa tusikilize mkutano sasa. Haki. Asanteni vijana wa mguu mbele mguu nyuma, sawa sawa. Mmefika na nyie vile vile, tumewaoneni, asanteni. Kwa hivyo nasema sisi hatuna uwezo haki. Pamoja na hasira lazima tuwe na nidhamu. Hichi chama kina nidhamu. Kwa hivyo tunasema sisi hatuamui juu ya sera hizo, wanaoamua ni Tanganyika, na uchumi wa Tanganyika ni wa rasilimali kama madini, rasilimali kama ya kilimo na mazao mbalimbali. Sisi kwetu ni huduma, hatuwezi kuwa na sera zinazofuatana, lakini hatuna ruhusa sisi hapa kufanya sera zetu, sawa sawa. Kwa hivyo tunahitaji nini? Mamlaka kamili, sawa sawa. Sisi sasa hivi wanasema wao kwamba wameitangaza Zanzibar kuwa bandari huru kwa maneno, sawa sawa. Sisi madhumuni yetu tukipata madaraka ni kutekeleza sera ya bandari huru kwa vitendo, sawa sawa, kwa sababu ni sera moja ambayo itaifungua bandari ya Zanzibar. Meli kutoka mbalimbali duniani zitakuwa zikija Zanzibar na kuweza kushusha mizigo yao na kupakia mizigo mengine, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo kutoka meli tu maana yake ni ajira nyingi kwa vijana wetu, sawa sawa. Kama hilo halitoshi, ukiwa na bandari huru, watu Maana yake nini? Maana yake bandari huru hakuna ushuru kwa bidhaa, sawa sawa. Na kama bidhaa kuna ushuru ni mdogo sana. Dubai imeendelea kwa sababu walitangaza na wakatekeleza sera ya bandari huru, sawa sawa. Kwa hivyo na hapa tukiwa na bandari huru, watu wafanyabiashara kutoka Uganda, wafanyabiashara kutoka Kenya, wafanyabiashara kutoka Malawi mpaka Zambia mpaka Kongo watakuwa wakimiminika Zanzibar, sawa sawa. Lakini kama hiyo haitoshi, bidhaa katika Zanzibar bei yake itapungua na watu watazimudu, sawa sawa, na watu wengi watapata kazi. Niliposema kwamba nitateremsha bei ya vyakula katika siku 100 za uongozi wangu, walinibeza kwa sababu hawezi, hawezi. Hawawezi wao kwa sababu hawana sera, sawa sawa, kwa sababu hawana nini? Hawana malengo, sawa sawa. Mimi nitaweza kwa sababu ukitangaza Zanzibar bandari huru, mambo yote bei zitashuka wenyewe, sawa sawa, waheshimiwa. Lakini pia kama nilivyosema, ajira zitakuwa nyingi, kama nilivyowaambia wakati wa kampeni kwamba madhumuni yetu sisi katika CUF ni kufikia sehemu, tukufikie pahala ambapo nyinyi wenyewe Wazanzibari kila mmoja kashapata ajira ya heshima, na bado ajira zipo, tutafute watu kutoka nje waje wasaidieni, sawa sawa. Hiyo ndio sera ya CUF. Lakini kama hiyo haitoshi, tunasema ukiwa na serikali nzuri na sera nzuri, ni rahisi kuwavutia wawekezaji wakaja wakawekeza, sawa sawa. Tutawavutia waje wawekeze kwenye viwanda vya vidogo vidogo, vya kati. Tutawavutia wazidi kuja kuwekeza mahoteli ya kisasa 5 stars katika Zanzibar, wakiona hawana wasiwasi wowote kwamba mtaji wao waliowekeza haupotei na watapata faida na Wazanzibari watafaidika vile vile, sawa sawa. Lakini vile vile tuna bahari yetu mpaka leo samaki wanazaliwa mpaka wanakufa hawajavuliwa, sawa sawa. Kwa hivyo moja katika malengo yetu ni kuhakikisha tunawawezesha vijana wetu wavuvi waweze kwenda bahari kuu kuvua, sawa sawa. Viboti, kila mtu na boti yake. Katika boti mna watu wawili watatu na zana zao, mna kifriji mule, sawa sawa. Akiona kiu anatoa maji au soda anakunywa kwa baharini. Kuna freezer, sawa sawa. Kila akivua anaweka siku tatu siku nne, samaki hawaharibiki. Akija hapa kuna masoko maalum yamejengwa kwa ajili yao, sawa sawa. Kwa hivyo tunasema sisi madhumuni yetu ni kufanya mageuzi makubwa katika hali za uchumi za wananchi wetu, sawa sawa. Tutafanya mageuzi makubwa katika kipindi kifupi kama inavyowezekana, ili wananchi wetu hali zenu ziweze kubadilika, vijana muweze kuoa, sawa sawa. Vijana muweze nini? Kuoa. Sasa hivi wangapi hapa hawajaoa? Mimi kuna unajua hawajaoa hebu. Wangapi hawajaoa hapa?